Kisha unasepea wapi?
Nasepeta
Sababu
unajua nikipita hapa lazima nipeleke mkuu
na mimi nauza
nikiwa na spidi ndogo.
lakini kuuza sura. Niombe sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, tayari kwa kuzungumza na Watanzania. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Ndugu Watanzania wenzangu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai wetu. Wako wengi waliokuwa hai miongoni mwetu mara ya mwisho nilipozungumza na taifa mwezi Januari mwaka huu, ambao leo hatunao tena. Ni katika kipindi hiki, ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu lilikumbwa na taharuki kubwa. Tulimpoteza rais wa nchi yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nasikitika binafsi nilishindwa kurejea nchini kwa wakati kushirikiana na Watanzania wenzangu na viongozi wa nchi na jumuiya mbalimbali za kimataifa katika kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote kwa kweli. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote chini ya uongozi wa katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika. Kwa mara nyingine tena natoa pole nyingi kwa mama mjane Janet Magufuli, watoto, familia, ndugu na jamaa yote, Rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Hakika ni mwisho wa zama. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuwa sipo kwa muda mrefu. Nilitoka nchini kuanzia tarehe 4 mwezi wa Disemba mwaka 2020 na nimekuwa nje ya nchi kwa muda sasa wa miezi 4 na wiki moja, nikiwa nimefanya ziara katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, na ni dhahiri kwamba nimemisi nyumbani kwa muda mrefu. Huku nyuma yalitokea malumbano kadha wa kadha yakiuliza mwenyekiti Mbowe yuko wapi, Mbowe yuko wapi, wengine pengine wakihisi na mimi nilikuwa naumwa, na hata wengine kunibashiria kifo. Ilileta taharuki kwa watu wengi, kwa viongozi wenzangu, kwa familia yangu, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimekuwa salama muda wote, sijawahi kuugua, sijawahi kulazwa hospitali, nimekuwa buheri wa afya na nilikuwa najishughulisha na shughuli zangu mbalimbali za kimataifa, za biashara na hata zinazohusu ustawi wa taifa letu katika ujumla wake. Kwa Watanzania wenzangu, kila jambo hutokea kwa sababu anazozijua Mwenyezi Mungu. Imani hii ni kwa wale wote wenye kuukiri ukuu wake.